Qur'ani ni amani, tulinde amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa Kigamboni Tuangoma, nimekuja kuzungumza na moja ya maustadhi katika Madrasati Failatul Khairi kuelekea siku ya tarehe 1 mwezi wa 9, siku ambayo fomu zitagaiwa kwa ajili ya mashindano ya Qur'an tukufu kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Ustadhi ana yapi ya kutuambia na amejipangaje? Ungana nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho, na hii ni AKIC TV. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, kwema tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa. Naam, majina yako?
Mimi kwa jina naitwa Ustadh Mbaruku Ali Mbwana, ni mwalimu wa Madrasa Failatul Khairi iliyopo Twangoma, Kigamboni.
Kigamboni. Naam Sheikh, kwanza tuwazungumzie mashindano ya Dar es Salaam. Haya mashindano wewe unazungumziaje kwanza?
Naam. Mashindano ya Dar es Salaam ni mashindano mazuri na ni mashindano ambayo yanahamasisha katika vijana wetu katika kuhifadhi kitabu cha Allah.
Naam, Ashabul Kahfi Islamic Center chini ya ulezi uliokuwa madhubuti kabisa wa Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo akishirikiana na mwenyekiti wa taasisi Sheikh Haruna Mustafa Mbese wametangaza rasmi sasa dirisha la uchukuaji fomu kwa maustadhi. Mara baada ya kusikia tangazo hili ulipokeaje?
Kwa kweli tangazo hili nimelichukulia kwa furaha na nimelichukulia kwa uzito mkubwa, na inshallah kupitia jambo hili ambalo limetangazwa rasmi limetufanya tuhamasike zaidi kuwasimamia zaidi wanafunzi ili kwa ajili ya kuweza kuendea mashindano hayo na kuweza kufanya vizuri.
Kuna kasumba ya maustadhi wengi au watu wengi ambao wana vituo vya kuhifadhisha Qur'an tukufu, huwa ukifika ule msimu wa mwezi wa Ramadhani ndo nafikiri sasa ndo mashindano yameanza au ndo usairi umeanza. Utasikia mimi nataka nishiriki na bwana ushachelewa. Sasa una lipi la kuambia baada ya tangazo hili kutoka?
Kwa kweli walimu wenzangu cha kuambia wasiwe na hiyo kasumba ya kusubiri mpaka msimu ndo waweze kuandaa vijana. Kijana muda wote anatakiwa aandaliwe kwa sababu anakihifadhi kitabu cha Allah. Kwa muda wote anatakiwa awekwe vizuri, asiwe anahifadhishwa kwa msimu, kwa sababu hii ni Qur'ani na Qur'ani ipo kwa ajili ya kuhifadhiwa, na kama tunavyoelezea na kama inavyoelezewa kwamba Qur'ani ni amani na Qur'ani ni furaha na Qur'ani pia ni mwongozo. Kwa hiyo nawahamasisha walimu wenzangu wa madrasa tofauti tofauti za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kuwa wajiandae, wawaandae watoto wao au waandae wanafunzi katika kipindi chote cha kusoma kwao.
Vipi kwa wale ambao bado wanaogopa, wanasita kuja kuchukua fomu tarehe 1?
Ni watoe hofu walimu wenzangu, wasiogope kuja kuchukua fomu. Mashindano ya Ashabul Kahfi ni mashindano makubwa na ni mashindano mazuri na pia ni mashindano ambayo yamekuwa vizuri kwa sasa hivi chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Suleiman Said Jafo pamoja na Ustadh na Haruna Mustafa Mbese pamoja na viongozi wengine kwa ujumla wa Ashabul Kahfi. Kwa hiyo nawahamasisha wanafunzi walimu waje wachukue fomu ili wajiandae na mashindano ya Ashabul Kahfi.
Naam Sheikh, shukrani sana. Shukrani sana.
Maasalam.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia ustadhi anahamasisha maustadhi wengine, tuache uoga, tuache kutoa lawama, oh nimechelewa kupata taarifa, tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 2025, makao makuu ya Ashabul Kahfi, Yombo Vituka, Temeke, Dar es Salaam, kwenda kuchukua fomu ili na wewe wanafunzi wako waweze kushiriki. Uweze ukajua huenda wakaibuka vinara siku hiyo insha Allah, kwa idhini ya Allah. Ulikuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho kutoka hapa Kigamboni.